Nimesikia kwamba nalalamikiwa kwamba kwenye wanaopiga makelele kwamba na baa yangu pia ni mmojawapo ambao wananchi wanalalamika, lakini mimi nina almost mwaka mzima pale kwangu mimi sina function yoyote wala sina mziki naopiga wa aina yoyote. Niliwahi kuchukua kibali nikapiga mziki na nilipiga almost kama 2 months, na kweli nililetewa malalamiko nikaacha kabisa, nilikuwa napiga na Sadiki. Baada ya hapo sipigi tena mziki kabisa. Otherwise labda kama mtu akija ana shughuli yake, labda ana harusi, ndio huwa nawaelekeza, naambia nendeni kule wenyewe mkachukue kibali na muje nacho hapa, muniambie kwamba mmemaliza muda gani, na wakija nacho ndio huwa nakuwa nawaruhusu. Lakini kwa mziki kusema kwamba napiga labda nipige taarabu, labda hata huo mziki mnaosema kwamba tumeruhusu mpaka saa 6, yani mimi na almost one year sipigi. Lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nao Baraza la Sanaa pia na nyinyi wenyewe mfuatilie. Saa nyingine watu wanasikia mziki wa jeshini kule, hawaendi kuambia waache mziki. Mimi huku sipigi, lakini watu wanakuja kwangu wanasema kwamba Peaceful anapiga mziki, wakati mimi mwenyewe huwa nasikia katika maeneo mengine. Mimi mwenyewe nimelala kwangu nasikia mpaka saa 9, saa 10, lakini ukisikiza kesho yake utakuja kuambiwa kwamba bwana Amina alikuwa anapiga mziki wakati mimi nimelala. Hata kuna siku mimi saa 9 na nusu, hii simu ndogo huwa sizimi, sababu ndio simu kuu mpaka hata familia. Nikapigiwa simu na kutoka na mtu huko Baraza la Sanaa akaniambia, Amina, mbona unapiga mziki mpaka sasa hivi saa 9? Nikamwambia no, mimi niko nyumbani nimelala, na mimi ndio nilikuwa counter, mimi ndio niliofunga baa, tena nimefunga saa 6 kasorobo, hapakuwa na watu. Lakini nilipigiwa simu pia kwamba napiga kelele. Siku nyingine tena walikuja wenyewe, walipigiwa simu nafikiri na mtu, wakaambiwa pale kuna kelele. Walikuja wakanikuta mimi nimeketi hapakuwa na mziki. Nashukuru Mungu, yule dada aliingia kwenye geti la mbele kule, akakaa akasikiliza, hakusikia kitu. Akaenda mpaka kule kwenye vibanda, hakusikia kelele. Baadaye akaja akakuta nimeketi pale, akaniambia mimi nimetumwa, akampigia bila mpigie share wa share yetu, bwana njoo, mimi niko hapa Peaceful, niko hapa almost kama nusu saa, lakini hamna kelele yoyote.
Muziki wa Ntebe, kwa hili niwaambie, ni eneo sensitive kidogo, lakini alhamdulillah tumeweza kufanya mazungumzo na uongozi wa juu wa jeshi. Na katika maeneo haya Mkazuzu upo. Katika maeneo haya kweli maeneo yale majengo yanamiliki jeshi, ila ile biashara katika baadhi ya maeneo hawafanyi jeshi, wanawakodisha raia kama mimi na wewe mzee Leseni au mko wangu mzee Mbawala, raia wa kawaida. Ila sasa DJ yule mzee Mbawala yule, na kwa sababu yuko ndani ya himaya ya jeshi anajiona mie. Sasa tulikwenda eneo moja, tunaanza kufanya mahojiano na yule mama, sitaki nimtaje hapa kwa sababu wakati tunamfikia katika eneo alituambia hapa, hebu njoni huku ili pale tusifanye ghasia kwenye eneo lake lile la biashara. Tukenda katika ofisi yake, iko na meza kama hii. Haya, mnaongea na fulani fulani fulani, mwenye cheo fulani fulani, ni askari wa nani, semeni. Ile eneo la jeshi hili. La jeshi ndio naendesha hapa. Mimi ndo msimamizi. Wakati sisi tuna taarifa, la bahati nzuri hajui, sisi tushazungumza na wakuu, sitaki niseme ni nani au wapi. Kwa hiyo katika kukamuana kamuana hivi, na kwa sababu tuna taarifa hatukushindwa. Sasa na maeneo haya yanaendeshwa na watu raia. Mkuu wa majeshi Zanzibar anasema sasa atatoa maelekezo na tumeshazungumza naye kudhibiti hali ya Ntebe mjini joto kule Bububu kule Mtoni pale Mtoni hapo kona hapo, ili hali iendane na sheria na taratibu kama inavyotakiwa. Kwa hiyo matumaini yetu tutaona hapa baada ya Ramadhani.
Sikuwa na mazungumzo marefu sana, lakini tusiwe na sababu tamko hilo likawa tena imekuwa kigezo cha watu kutesana, kuangashana. Tatizo langu liko jeshi la polisi. Jeshi la polisi mmepewa kusimamia sheria, sawa, lakini taratibu zinazofuata na baadhi ya vijana wa polisi, anakuja pale mziki umezimwa, anakuambia watu wote tokeni ndani, wote wote tokeni, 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 time zimepita. Hivi ni sahihi? Kinavyo sheria inasema mziki umeisha saa 6 uzimwe. Utakuta mziki umezimwa saa 6, Lakini wale watu mwingine ana kinywaji chake anaendelea kunywa pale, hapana mziki. Wewe unakuja askari unasema wote tokeni nje tena kwa mikwaju. Hiyo ndio utaratibu. Kwa hiyo haya malalamiko nafikiri baadhi ya wamiliki wengi wa mabaa tunayanatukuta. Uongo jamani? Kwa hiyo baadhi, sio wote, baadhi ya maofisa wa polisi hilo wao wamelichukulia ndio fimbo ya kutupigia. Chuki zao zote wanataka wazimalizie humo. Piga piga, oh, kama kwa nini hujafunga sasa hivi? Kwani umeambiwa wewe unasimamia sheria kaunta ifungwe saa 6 au unasimamia sheria mziki mwisho saa 6? Basi mkianza kubishana, wewe kamata kamata, weka ndani, kamata kamata. Kwa hiyo mimi naomba tuelewane hapo. Bwana ofisa wa polisi, umesikia nafikiri hilo. Tuelewane katika hilo. Watu nakuta na starehe zao zaidi ya saa 6, pako kimya, pana amani, tuendeleze amani. Mziki mwisho saa 6. Mimi hilo la sinafikiri watu wangu karibu wote wanafuata hilo. Asante.
Kuna swali linakuja kwamba mziki tunasema mwisho saa 6, tena mdogo. Sawa, mdogo. Je, ikifika saa 6 tukizima mziki ile baa, nafikiri mzee Mbala anaongelea hilo jambo na kuna mtu pia ameongelea ile baa, tena shughuli nyingine siziendelee. E bwana, hapa mlipoitwa ni eneo la mziki, baraza la sanaa, huku sanaa tu. Yale mambo mengine ya baa ya vinywaji yale na yale baraza la sanaa hahusiani nalo na hawezi kujibu hapo. Tukijibu tutakuja kusema uongo, kwa sababu kuna mamlaka ambazo zinasimamia kwa mujibu wa sheria. Sasa hapa mziki ushazima saa 6, baa yako unataka iendelee kuwa wazi, angalia maelekezo na sheria zilizopo. Kuna leseni umepewa wewe ya kuendesha baa, si ya mziki tu. Baa yako je, umeambiwa mpaka saa ngapi na muda gani marufuku? Ikiwa pengine unataka kuendelea watu wanywe, sheria inakuruhusu paua. Kama sheria imekukataza acha.
Napokuja sehemu yangu mimi, sehemu mbili. Ya kwanza swali litakuja kwa Baraza la Sanaa, lakini la pili nataka tuzungumza katika nafasi ya ma DJ. Sisi ma DJ tumelalamikiwa sana katika sehemu yetu ya muziki, lakini ndio ajira yetu. Kuna swala ambalo hata mimi mwenyewe linaniuzi, kama kuna baadhi ya ma DJ watanuna, sheria itabaki kuwa sheria, na sheria mmeitunga nyinyi. Mimi nilazimishwa hapa kukata kibali, ni DJ inapiga pale ZBC Spice FM, naweza kwenda sehemu yote, lakini na kibali pia nimekuja kukata. Changamoto inayokuja hapa kubwa, kuna baadhi ya ma DJ hawajielewi, lakini la pili, ma DJ hawana vibali vya UDJ. Sasa natoa rai, unapopewa kibali cha UDJ kisome, kina maelezo mengi kile, unaweza ukawa DJ bora. Sawa, hilo ndio swala langu kubwa sana. Ma DJ tukate vibali. Ukishakata kile kibali, kwanza kinakulinda, la pili vile vile kile kibali kina maelezo kuhusiana na burudani. Swali langu la mwisho, mmezungumza sana, mrajisi kazunguka huku kaenda huku na kamishna hapa polisi kazungumza, lakini mimi bado sijaelewa. Kauli ya rais imezungumza anaotaka kufanya shughuli hizi sound proof, alafu mnatuambia mwisho saa 6. Sasa wakipewa watu wanne hawa, si wengine tutafanyaje? Na kila baa inaajiri watu, moja ya ajira. Na ili swala la mziki huwezi kumpigia mtu mziki ule kwenye TV akakaa ukapata biashara. All kwa sisi tunakaa pale Amani Mkoa tutashindwa kulinda hata majengo. Haya, swali langu, je, hata sisi wa kawaida mwisho saa 6 au ndo hao wenye sound proof tu?
Niliwahi kuzungumza mahali kwamba hata kama kwamba umepewa kibali, hata kama kwamba una leseni, haijawa sababu wewe kufanya unavyotaka. Kibali kina maelekezo na sharti zake, leseni kina maelekezo na masharti yake. Kufanya kinyume cha kibali, kufanya kinyume na leseni, utazuiliwa. DJ wa kawaida, je, nao ndo mpaka saa 6? Hii haina mjadala. Hii sio DJ wa kawaida tu, hata wapo hapa international DJ, kuna ma DJ hapa wa viwango vya kimataifa tunawaona kwenye majukwaa ya kimataifa ya muziki wa ndani na nje, wakipiga Zanzibar mwisho saa 6.
Mpaka sasa, tena kwa sauti ambayo haimkeri mwingine. Sasa wale waliokwenda kuchukua mzigo Dubai wa maspika makubwa Zanzibar kwa sasa hauna nafasi.